Yako dada.
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Pili Mohamed Mamuna, ni katibu wa UWT wa tawi la Kimbiji, mtaa Mikebe, wilaya ya Kigamboni. Niko hapa kwa ajili ya kumsapoti katibu wetu mkuu. Yaani kwanza nampenda Jokate Kidoti mwenzangu. Kwa hiyo sasa hivi yaani naona UWT itakuwa moto moto zaidi ya pale ilivyokuwa mwanzo. Yaani akina mama wote naona wanajivunia kuwa UWT kwa sasa hivi. Yaani jumuiya ilikuwa ya vijana ilikuwa inaamsha, lakini sasa hivi Jokate iko UWT. Kwa hiyo wanawake wote, yani sio vijana, sio watu wazima, wote wanaipenda UWT. Kwa hiyo UWT ni moto moto, yani moto na yani pamoto sana. UWT ni pamoto.
Sawa, hii iko poa sana wa jamani, UWT iko moto moto sana, lakini tu kuna watu wengine au wamama wengine wako majumbani, hii UWT labda wao haijawafikia au hawana ule mwamko, hamasa na hivyo vitu. Nyinyi mtafanyaje ili wote hao wajiunge wawe pamoja na nyinyi?
Kwa kifupi, UWT tumejipanga hivi kwa kila wilaya, kila kata, kila mtaa, kila tawi, kwamba kuna kamati zetu zile ndogo ndogo za hamasa. Kwa hiyo zile kamati ndogo ndogo za hamasa ambazo zinafanya kazi, nafikiri hakuna mtu asiyejua UWT kwa sasa hivi, kwa sababu kila mtu anajua UWT ni ya moto na anajua UWT ni nini.
Unataka kuniambia kila mmoja anafahamu? Basi asante, nashukuru sana.
Karibu.
Haya, tunarudi kwa dada mkubwa sasa. Huyu ndo dada mkubwa.
Jembe.
Yaani huyu ndo jembe. Ukiambiwa dada mkubwa ni yupi, basi dada mkubwa ni dada. Habari yako? Salama. Nikupe tu heshima yako dada. Umependeza. Una kamonya fulani hivi cha kuvutia.
Ni flash.
Hapana. Dada niambie, wewe umefuata nini hapa leo?
Mimi naitwa Ken Balama, mimi ni mwenyekiti wa kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya
Mimi ni mwanzilishi, ni mmoja kati ya wale walioanzisha kampeni ya Mwaenda Specific purposely tumeanzisha kampeni kwa ajili ya kuleta kila kitu chama kila kitu na kupenda masuala ya uongozi, kujitolea na masuala ya hawa wote hapa waliopo na wengine ambao wako sio tu Dar es Salaam bali hata Tanzania nzima. Tumefanya mambo mengi sana ya kijamii, lakini hasa kwenye chama cha
Nikupe hongera sana dada. Sasa dada, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Hii imekuwa ni CCM ndio inaongoza sana kuwainua mabinti au vijana. Inafikia wakati tangu wako wadogo mpaka wanakuja kuwa viongozi wakubwa. Mna siri gani nyinyi kwenye chama cha CCM? Kama mna siri fulani hivi amazing. Hapa imejiziba hapa, lakini hii mnayo nyinyi tu CCM.
Siri kubwa ni misingi
Kwa hiyo tayari tunajiamini kwamba chama chetu
na sisi
Chama hiki sio rahisi.
Hongera sana. Basi kama mbegu mnazipanda vizuri hizo mbegu. Na unamwambia nini leo mtazamaji katika ujaji wa katibu mkuu kabisa wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania? Unaamini anakuja kufanya mapinduzi makubwa kabisa kuliko awamu ya mwanzo?
Naamini kabisa katika historia ya lakini ukiangalia historia ya Jokate kwa naamini kabisa anakuja na kitu kipya, anakuja na mawazo mapya chanya ya kuichangamsha jumuiya, anakuja na spice fulani. Wewe nitumie Kiingereza kwa sababu natafuta maneno ambayo kidogo yata describe, yani naona ataleta a mix of wasichana, udada, vijana, usasa.
Yawe mepesi.
Unajua dunia sasa hivi tunaenda na teknolojia. Zamani UWT ilikuwa kama chama mama, lakini leo ujio wa Jokate wanawake wanaipenda sana jumuiya. Lakini mimi naweza kusema tumejikita kwenye masuala ya jamii, kwa sababu jumuiya ya wanawake vijana wanaserikali wanakuja kwa Jokate, tunaenda kuhamasisha zaidi hususan chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo hapo maana halisi basi wale vijana
Akitaka kuwa mwimba muziki atakuwa mwimba muziki, lakini pia akitaka uongozi mkubwa anaupata kupitia yeye.
Na kumekuwa na dhana pia kwa baadhi ya especially binti ambaye ametokea katika familia
Jamani, hongereni sana. Mungu awabariki wote. Nimeridhika. Mungu awabariki wanawake, mko vizuri. Tuende na kauli yetu mbiu.
UWT ni moto moto, kituo kinachofuata ni Zanzibar.